Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Fiston adaiwa kutelekeza familia, mkewe amfuata Dar na watoto. Kimeumana kwa star wa Yanga Fiston Abdulrazaack baada ya taarifa kutoka kwa mtu wa karibu na star huyo kudai kuwa mke na watoto wake wawili wametua jijini Dar es Salaam kuja kudai haki ya malezi ya watoto baada ya kutelekezwa nchini Burundi. Mtoa taarifa huyo amesema mwanamke huyo yupo nchini kwa siku kadhaa sasa akiwa ameambatana na mwanasheria wake, ambapo anataka kumchukua star huyo na kwenda naye mahakama ya Burundi ili kudai haki yake na watoto. Chanzo chetu kimeliambia gazeti letu ya Champion kuwa viongozi wa Yanga wameshapata taarifa hiyo na huenda kesho wakafanya kikao kizito na mchezaji huyo ili kujua nini wanafanya, na ikidaiwa baadhi ya viongozi wa juu hawajaridhishwa na kitendo hicho cha kutelekeza familia. Na nukuu, mke wa Fiston yupo Dar kwa muda sasa, amekuja na watoto wake wawili na mwanasheria wake kuja kudai haki za malezi yake na watoto baada ya kudai Fiston aliyoacha bila msaada wote wala kutuma fedha kwa ajili ya matumizi ya watoto wake. Champion lilifanya jitihada za kumtafuta Fiston kwa namba yake ya simu ambayo muda mwingi ilishindwa kuunganishwa na hata alipotumiwa ujumbe haukujibiwa. Naye mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla alipotafuta amesema kuwa mimi siwezi kuzungumzia chochote kwenye hilo swala. Kwa upande wa mkurugenzi wa mashindano wa klabu hiyo Thabiti Kandoro, naye alipopigiwa simu ili kupata chochote, simu yake iliita bila kupokelewa. Fiston Abdulrazaack alitua Yanga wakati wa dirisha dogo la usajili akiwa mchezaji huru na aliingia kandarasi ya miezi 6 ya kuitumikia klabu hiyo. Tangu ametua kwenye timu hiyo amefunga mabao mawili, moja kwenye ligi na lingine kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ken Gold. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.